Oh Lord. Pour your heart to the Lord this morning. Mwambie hakuna kama yeye. Mwaka mzima hakuna kama yeye. Umefanya ile jambo zuri kuchagua kukuja katika nyumba ya Bwana. Bwana ni asante, hatujaona kama wewe. Sheleba zeketeleba kanda. Thank the Lord. Pour your heart unto the Lord. Mwaga moyo wako. Kama unaweza ongea na ndimi, ongea na ndimi. Shukuru Bwana. Mwambie tu hakuna kama wewe. Shalabada ya labagada. Ledededededede. Shaladadadadadada. Rebedededededede. Ramanadadadadada. Redededededede. Ramanadadadadada. Rebededededede. Ramanadadadadada. Shalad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 a. Redededededededede. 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 Kama unaweza piga magoti, kama unaweza piga magoti na uinue mikono yako. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Raise your hand. You are Yahweh. You are Yahweh. Shalabaka. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
Da da. Do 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 do. Shalabaga. Shalabaga. We acknowledge you are Yahweh, Alpha and Omega. We acknowledge up to now you are the Lord. We know. Now we know. Now we understand. It is not our fault. Shalabadoza baba. Nana da do do da da. Shale da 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 do zagada. Lebregede maganda. Holy Ghost of God. We thank you, Holy Ghost. We thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. And Omega, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. We acknowledge you are Yahweh, Alpha and Omega. Raise a voice, sing, you are Yahweh. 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 Say you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. And Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Sing mara ya mwisho, you are Yahweh. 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 Alpha. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. The Bible says the book of Psalms 73:28. Psalms 73:28. Shalabadozita. Psalms. Shalabadozita. The Bible says, but it is good for me to draw near to God.
It is good for me to draw near to God. I have put my trust in the Lord God that I may declare all your works. Hallelujah. This thing God has, hii kitu Mungu ameniweka tukiwa tunaabudu. Umechagua mahali palipo pazuri asubuhi ya leo. And you have made the right decision to come to the house of the Lord today. Hallelujah. Salimia jirani yako. Mwambie you have done the right choice to come to the house of the Lord.
Come to the house of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Greet him again and tell him, but it is good
But it is good for me
for me to draw near to God.
to draw near to God.
Hallelujah.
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 Asubuhi ya leo watu wamechagua kuenda mahali kwingi.
Yes.
But imekuwa vizuri kuchagua kukuja kwa nyumba ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody celebrate Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie ilikuwa vizuri kufika katika nyumba ya Bwana.
Imekuwa vizuri kufika katika nyumba ya Bwana.
Je, Bwana amekutendea? Ambia jirani yako, je, Bwana amekutendea? Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie tunataka kusifu. Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout. Somebody shout. Hebu piga makofi ya juu kwa Yesu. Piga makofi ya juu kwa Yesu. Wapi vigelegele? Piga tu. Piga tu makofi. Piga tu vigelegele. Hebu cheza tu namna hii. Ehe. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi. Hebu cheza tu namna hii. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi katika maisha yangu, huyu Yesu amenilinda, nampa sifa.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi, ndiyo maana mimi,
Nampa sifa. Nampa sifa.
ai ndiyo maana mimi,
Nampa sifa.
aye,
Nampa sifa.
ai ndiyo maana mimi, Ai, ndiyo maana mimi twampa sifa Yesu. Wapi vigelegele? E Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Ai Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Hebu cheza. Wapi vigelegele? Ai Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Ai Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Ai Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Ai Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Baba.
Ni mwema.
Sema ni mwema Baba.
Ni mwema.
Imba ni mwema Baba. Sema ni mwema Baba. Sema ni mwema Baba. Wapi vigelegele? Sema ni mwema Baba. Sema ni mwema Baba. Imba ni mwema Baba. Sema ni mwema Baba. Sema ni mwema Baba. Give a shout to the Lord. Give a shout to the Lord. Give a shout to the Lord. Anasemanga, anajibwanga, ni muweza yote. Haleluya, ni Mungu. Anasemanga, anajibwanga, ni muweza yote.
Haleluya ni Muumba wetu.
Wapi vigelegele? Ehe. Anasemanga, anajibwanga, ni muweza yote. Anasemanga, anajibwanga, ni muweza yote. Anasemanga, anajibwanga, ni muweza yote. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote. Ni wa uwezo, ni wa ushindi, ni muweza yote. Hebu cheza tu namna hii.
Tushangilie Bwana, maana ametupea ushindi, maana anasema na anajibu, ni muweza yote. Kama uko na kitambaa, shika kitambaa yako. Nataka turukie Bwana. Nikihesabu 1, 2, 3, unapiga kelele na unaruka juu. Hebu fanya hivi. Are you ready? Hebu cheza tu namna hii. 1, 2, 3. 1, 2, 3, let's go. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Hey! Yesu, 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 Yesu. Hey! Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Hebu weka. Ehe. Wapi kelele ya Yesu? Wapi kelele ya Yesu? Wapi kelele ya Yesu? Wapi kelele ya Yesu? I am a winner. I am a winner. I'm in the bones, no. I am a winner. How many winner men in this house? Weka mkono juu namna hii. Weka mkono juu namna hii. Weka tu mikono namna hii. Wapi kelele? The power of the Lord is upon me. I'm in the bosom. I am a winner.
The power of the Lord is upon me. And the devil knows I am a winner.
The power of the Lord is upon me. I'm in the bosom. I am a winner.
The power of the Lord
is upon me.
And the devil knows I am a winner.
I am a winner. I am a winner.
I am a winner.
I'm in the bosom. I am a winner. I am a winner. I am a winner. I am a winner. I am. I Yesu vigelegele.
Hallelujah. Amen, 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 amen. Can we appreciate the Lord? Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Can you help me appreciate this lovely team? Amen. Mungu awabariki sana. You can have your seats. Amen. Before we sit down, sikuwe na mbio hivyo. Find a neighbor and wakaribishe tena. Wakaribishe tena. Wakaribishe vizuri. Vizuri, with a smile on your face. With your smile on your... Tafuta mwingine, tafuta mwingine. Tafuta mwingine, msmailie. With a good smile. Napenda chenye naona. Napenda, napenda. Amen. We can have our lovely seats. First things first. Kutoka hapa juu tunapendeza. Amen. Kutoka hapa juu, you people are looking lovely. Amen. Amen. So nataka kuchukua hii fursa kuwakaribisha tena. And sijui kama tuko na wageni. Do we have visitors? Kama leo ni mara yako ya kwanza, umechagua kuabudu na sisi kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Tujipigie makofi. Amen. Amen. Hallelujah. So, asanteni sana kwa kupatikana kwa nyumba ya Bwana. Today I happen to be your facilitator, and I want to appreciate the office of the Reverend and the entire office for the opportunity to serve today. Makofi yao. Amen. Amen. Sasa kwa mara ingine nataka kuwakaribisha kwa ibada ya pili. And I want to believe that you have been blessed by the session that you have had. And I want to believe that we are expectant for another session. Amen. As I encourage somebody that I want to believe that you came expectant in the house of the Lord. Tulikuja na matarajio ndani ya mioyo yetu. Na Biblia inanikumbusha the expectations of the righteous man shall not be done what? Shall not what? Yes, shall not be cut short. So matarajio yako hayatakatwa short. Amen. So kwa mara ya mwisho naomba tusimame and we welcome the preacher of today. We stand on our feet again. Msichoke, msichoke. Hamwezi choka. Hamwezi choka. So nitakaribisha Pastor Esther to welcome us the preacher of today. Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwani mlikula Christmas jana mkashindwa? Eh? Eh? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ambie Bwana kwa dakika moja, nataka uninenee. Fungua kinywa chako, ambie Bwana nena nami. Nena nami Bwana. Ambie Bwana anene, unataka kusikia sauti yake. Sauti ya Bwana inabadilisha hali. Sauti ya Bwana inabadilisha mambo. Sauti ya Bwana inafanya hali ikuwe sawa. Ambia Bwana unataka kusikia kutoka kwake. Bwana, tunataka kusikia sauti yako. Sauti yako Bwana ndio tunataka kusikia. Tunenee, tuko hapa. Angalia mioyo yetu Bwana inahitaji kutoka kwako. Ukitunenea Bwana tutakuwa sawa. Wengine mioyo yao iko chini, lakini inue tena. Sauti yako ndio tunahitaji. Nena nasi Bwana. Bwana, mtumie mtumishi wako anapotuletea neno lako Bwana, na nene mausia yako. Mtumie, maana yeye ni chombo. Atuletee mausia yako. Atuambie unatakaje. Atuambie unasema nini katika jina la Yesu.
Ninanyamazisha kila sauti yoyote inayoweza inuka kinyume na neno lako. Ninaiweka chini ya miguu yangu. Bwana, tunataka kusikia kutoka kwako. Asante maana uko mahali hapa na utatunenea. Tunafungua masikio yetu ya kiroho na ya mwili tusikie kutoka kwako. Asante kwa mnenaji wa siku ya leo, nambarikisha mbele zako. Utamtumia kadri ya mapenzi yako, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba, amen. Nataka tumshangilie Bwana tunapomleta Evangelist Peter anapotuletea neno la Bwana. Mshangilie Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya.
Let us appreciate Pastor Hester. Tumpigie makofi. The Lord bless you. Asante mchungaji. The Lord bless you. I pray that the praise that our worship can come.
Naomba kikundi cha sifa na ibada kama kinaweza kuja.
Tungiwa tungali tumesimama. Funga macho yako tu. Oh yes. Unastahili sifa. Oh yes.
Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu
Oh, wewe ni hey.
maishani mwangu.
Oh.
Unastahili Yesu,
Hey.
Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu
Kama unaweza simama, simama. Inua mikono yako juu. Hey.
maishani mwangu.
Endelea.
Yes, Lord.
Inua tu mikono yako.
Imba. Yesu, Yesu wastahili heshima na mwambie Yesu, Yesu
As we come to the close of the year, Kila kitu maishani mwangu.
Oh, unastahili.
Wewe ni uzima wangu, wewe ni chaguo langu, wewe ni afya yangu, wewe ni kila kitu, wewe ni uzima wangu, wewe ni afya yangu, wewe ni kila kitu kwangu Bwana. Shelebezeketele. Unastahili Yesu, unastahili Yesu. Shelelelelele. Shelebezeketele.
Oh, Sekalama. We love you, Jesus. We love you today. Asante kwa umbali umetuleta Bwana. Unastahili Yesu. Wewe ni kila kitu maishani mwangu. Wewe ni afya yangu. Wewe ni familia yangu. Wewe ndiwe kazi yangu Bwana. Haja ya moyo wangu ni wewe Bwana. Oh, shakala. Eh, shakala bara baba. Oh. We thank you. We worship you, Holy Ghost. We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu,
We worship you.
tunakuabudu.
Bwana, tunakiri kwamba wewe ni kila kitu maishani mwetu. Bwana, umetusaidia. Umetusaidia, umetushika mkono. Bwana, sisi ni wale ambao ulisaidia. Tumerudi tena kukuambia ni asante. Na katika ibada hii tukuambie Bwana, wewe ni kila kitu. You are everything in our lives. Ibada yetu unastahili Bwana. Pokea ibada. Pokea ibada. Pokea Yesu ibada yetu ya shukrani. Bwana, tunaposikia kutoka kwako, nena nasi. Bwana, tazama tumetoka mahali tofauti tukija hapa haja moja, haja kukutana nawe. Tunaomba utufikie Bwana. Wacha nguvu zako zikawe kuu mahali hapa. Tawala na inuliwa Bwana, maana hakuna aliye kama wewe. We bless your name, give you glory. Take all the worship, take all the praise. In Jesus' name we pray.
Amen.
Come on, clap unto Jesus.
Hallelujah.
We can take our miracle seats.
Tunaweza kuchukua viti vyetu za muujiza.
We want to appreciate the wonderful team,
Nataka kushukuru kikundi cha ajabu, kikundi cha sifa na ibada.
the praise and the worship. Come on, let us appreciate them as they have their beautiful seats.
Wacha tuwashangilie wanapochukua viti vyao.
This morning I'm born again.
Asubuhi ya leo nimeokoka.
I want to thank God because He has preserved my soul.
Nataka kushukuru Mungu maana amehifadhi nafsi yangu.
I want to again thank our Reverend and our mom
Nataka kushukuru tena kasisi na mama yetu The honor to minister today.
for
Kwa heshima ya kuhudumu siku ya leo.
May the Lord bless them wherever they are.
Wacha Bwana awabariki mahali walipo.
And also to honor the men of God in the house.
Nataka kuheshimu tena watumishi wa Mungu ndani ya nyumba.
The Lord bless you.
Bwana awabariki
The Lord increase you.
na Bwana awaongezee.
Thank you, Pastor, kwa kutubariki in the first service.
Asante mchungaji kwa kutubariki kwa ibada ya kwanza.
Pastor Esther, God bless you.
Mchungaji Hester, Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Come on, greet your neighbor.
Salimia jirani yako
They welcome them to today's service.
na umkaribishe kwa ibada ya leo.
Amen.
Amen.
Greet your neighbor.
Salimia jirani yako.
Don't be that serious. Greet your neighbor. Wakaribishe katika ibada ya leo.
Wakaribishe. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes. My name is Evangelist Peter,
Majina yangu ni Mwinjilisti Petero
and I'm married
na nimeoa
to Mary Kinyai.
kwa Mary Kinyai.
So if you bear that name,
Kama hiyo jina ni yako,
just wave at the church.
salimia kanisa.
Amen. Come on, tumpigie makofi. Amen.
Amen.
I want to thank God for the next 30 minutes that we are going to share the word of God.
Nataka kushukuru Mungu kwa dakika 30 tunapoenda kushiriki neno.
I'm going to share briefly, and I know the Lord is going to bless us.
Taenda kunena kwa uchache na Bwana atatubariki.
Our Father has been teaching about the faith that guarantees results.
Baba yetu amekuwa akinenea kuhusu imani iletao matokeo.
And this topic has been very heavy on me.
Na hii mada imekuwa nzito kwangu.
Faith that guarantees results.
Imani iletao matokeo.
And we learned last Sunday
Na tukasoma Jumapili iliyopita
that faith is a tool for battles in our lives.
tukasema kwamba imani ni silaha ya vita maishani mwetu.
And we were also taught that every promise is tied to a battle.
Na tukaambiwa tena kila ahadi imeunganishwa na vita fulani.
And we win it by our faith.
Na tunaishinda kwa imani.
Also, we learned that faith will help us to subdue kingdoms.
Tukasema tena imani itaangusha ngome.
And having that weight,
Na tukiwa na hiyo uzito,
I want us briefly we discuss about the topic, the speaking faith.
nataka tunene kuhusu imani inenayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
The speaking faith.
Imani inenayo.
Glory to God. Amen.
Amen.
The speaking faith.
Imani inenayo.
And I will draw much in the book of Numbers 13, verse 26 to 23.
Tunasoma sana kitabu cha
Numbers 13, 26 to 33.
Hesabu 23.
The scriptures that we read last Sunday.
Maandiko ambayo tulisoma Jumapili iliyopita.
But God has something new for us.
Lakini Bwana kuna jambo mpya kwetu.
The Bible says, now they departed and came to Moses and Aaron and all the congregation of the children of Israel in the wilderness of Paran. At Kadesh, they brought back word to them and to all congregation, and showed them the fruit of the land. Verse 27. Then they told him and said, we went to the land where you sent us. It truly flows with milk and honey, and this is its fruit. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong. If you have your Bible, underline, nevertheless, the people who dwell in the land are strong. The cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there. Verse 29. The Amalekites dwell in the land of the south. The Hittites, the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountains. And the Canaanites dwell by the sea and along the banks of Jordan. Verse 30. Then Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it. Verse 31. But the men who had gone up with him said, we are not able to go up against the people, For they are stronger than we. Verse 32. And they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out. If you have your Bible again, underline, and they gave the children of Israel a bad report. Say, the land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants. And all the people whom we saw in it are men of great stature. Verse 33. There we saw the giant, the descendants of Anak came from the giants. And we were like grasshoppers in our own sight. And so we were in their sight. Read for us verse 31 to 33.
Biblia inasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Amen.
Amen.
Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 8.
Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6 mpaka 8.
Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 8.
Kumbukumbu la Torati.
The Lord our God spoke to us in Horeb, saying, you have dwelt long enough at this mountain. Turn and take your journey and go to the mountains of the Amorites, to all the neighboring places in the plain, in the mountains and in the lowland, in the south and on the seacoast, to the land of the Canaanites and to Lebanon, as far as the great river, the river Euphrates. Verse 8. See, I have set the land before you. Go in and possess the land which the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give to them and their descendants after them. In Swahili.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi ya Bwana aliyowaapia babu zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wote baada yao.
Father, we thank you for the reading of your word.
Baba, tunashukuru kwa kusoma kwa neno lako.
Pray that you bring a revelation that will change our lives.
Tunaomba ukalete ufunuo utakaobadilisha maisha yetu.
We submit ourselves to your power.
Tunanyenyekea kwa nguvu zako.
Holy Spirit of God, reign and have your way.
Roho Mtakatifu, tawala na chukulia.
Move and change our thinking.
Tembea na ubadilishe kuwaza kwetu.
Move and change our lives.
Tembea na ubadilishe maisha yetu.
Move and change our speech.
Tembea na ubadilishe maneno yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We thank you and I bless you.
Tunakubariki na tunakuheshimu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Come on, appreciate the Lord.
Pigia Yesu vigelegele.
In the book of Deuteronomy chapter 1 verse 8,
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 8.
the Bible says, see, I have set the land before you, go in and possess.
Biblia inasema, angalieni nimewawekea nchi, ingieni na mkatawale.
This is God speaking to the children of Israel.
Huyu ni Mungu akinena na wana wa Israeli.
He is telling them, this is a promise to them.
Anawaambia hii ni ahadi kwao.
At this point, they are at Mount Horeb,
Na hapa wako mlima wa Horebu, mlima wa Sinai.
the Mount Sinai. This is a mountain where they received the 10 Commandments
Huu ni mlima waliopokea zile amri 10.
and they received the direction of God.
Na tunaona mwelekeo wa Mungu.
They received the direction of God.
Wakapata mwelekeo wa Mungu.
And God tells them, see, I have set the land before you.
Na Mungu anawaambia, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu.
Go in and possess the land which the Lord swore to your fathers.
Ingieni na muikatawale hiyo nchi aliyowapea baba zenu.
God is commissioning them, and he is telling them that you have stayed too long here.
Bwana anawaambia, mmekaa hapa sana.
Now it comes a time that you break the camp
Ni wakati wa kuvunja hiyo
and move to the land that I have promised you.
na uende katika ile nchi niliyowaapia baba zenu.
Everybody here, there is a promise that you have to achieve.
Kila mtu hapa ako na ahadi ambayo anafaa kuingia.
There is a promise that God has set before us.
Kuna ahadi ile Bwana amekuwekea mbele yako.
And he tells them it is enough that you have stayed here.
Anawaambia inatosha, mmekaa sana hapa.
Now move and possess the land that is before you.
Endeni na muingie ile nchi niliyowaapia.
And from there now, Moses chooses 12 people.
Na kutoka pale Musa akachagua watu 12.
And the Bible says he chooses one from every tribe of Israel.
Alichagua mmoja kutoka katika kabila ya Israeli.
And this is what he called the spies.
Na hawa ndio wanaitwa wapelelezi.
And they sent them.
Na anawatuma.
And the Bible says he chose the leader, the elders.
Alichagua wale wazee viongozi.
Every elder, the leader of every tribe was chosen to go and spy the land.
Kila mzee, kila kiongozi wa kila kabila akachaguliwa aende apeleleze ile nchi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And now we get to where we have read the many text numbers.
Na tunaenda mahali tumesoma Hesabu.
After now Moses sends them,
Baada ya Musa kuwatuma,
the Bible says that they departed and came back to Moses
wakaenda na wakarudi tena kwa Musa na Haruni
and Aaron and all the congregation of Israel.
na kwa mkamano yote ya Israeli.
He has sent them to spy the land.
Amewatuma wapeleleze nchi.
And the Bible gives a good report that when they went in the land, they took some evidence.
Na Biblia inapeana ripoti mzuri. Walipoenda kwa hiyo nchi, wakachukua
Some evidence.
wakachukua ushahidi.
Yes, they took some evidence.
Wakachukua ushahidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are living in a world where evidence is very important.
Tunakaa katika dunia ambao ushahidi ni muhimu sana.
That even the Christian, they want evidence.
Hata Wakristo wanahitaji ushahidi.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says they carried fruits of that land.
Na wakabeba matunda ya hiyo nchi.
I saw that the land is fruitful.
Hakikisho ya kwamba hiyo nchi iko na matunda.
And the Bible says they carried grapes.
Na wakabeba hayo matunda.
Glory to God. Grapes. Unaelewa grapes? Bwana Yesu asifiwe sana.
Zabibu.
Ni zabibu. Zile zinakuanga, ni zile kwa soko zinakuanga zimepakiwa kwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Konje. When is the last time you took them? They are very expensive. Bwana Yesu asifiwe sana. When is the last time you took them? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And the Bible says they carried.
Wakabeba.
Yeah. Wakachukua mti ambayo ilikuwa na hiyo zabibu, na mmoja akabeba saidi, amekashika upande ule na mwingine hapa, na wakabeba wakielekea wakirudi to bring a good report.
Walete ile.
Remember, they are elders from every tribe of Israel.
Kumbuka ni wazee na viongozi kutoka kila kabila.
And the Bible says they brought back word to them and to all congregate and they showed them the fruit of the land.
Na Biblia inasema
This is how the land looks like.
Wakawaletea hayo matunda na hakikisho ya kwamba nchi inakaa hivi.
Verse 27.
Mstari wa 27.
Then they told them, and they said, we went to the land where you sent us.
Wakawaambia, tulifika katika ile nchi uliyotutuma,
Tulifika mahali ulitutuma. And then truly, as God told us, there is milk and honey.
na kweli vile Bwana alituambia kuna maziwa na asali.
Hawakubeba maziwa. Maybe walibeba na kwa njia.
Kunywa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Maybe walibeba asali na kwa njia, lakini let us concentrate na kile kilifika.
Kunywa.
Bwana Yesu asifiwe sana. We concentrate on the fruits. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuangalie sana matunda.
And this is its fruit.
Na haya ndio matunda yake.
Verse 28.
Mstari wa 28.
Nevertheless,
Lakini
another version says, but they have started the report in a good way.
wameanza hiyo habari kwa njia mzuri.
Very interesting.
Inaonyeshana uzuri.
They were seated, naona na ilikuwa napiga picha, naona kwamba walikuwa wameketi mahali kuna nyasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja alikuwa anasimama.
Amen.
Every mzee from the tribe alikuwa anasimama, anafanya nini? Anatoa report.
Napeana ripoti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote wamenyamaza. Musa na Aaron wameketi kama vile unaona Elder hapa, wameketi na pastor. Wameketi tu wanasikia na pastor wanachukua notes, wanasema evidence tick. Bwana Yesu asifiwe sana. That's a good report. Naona Moses akifanya nini after hiyo verse 27, Moses anafanya nini? Every leader wants to hear that. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kila kiongozi anahitaji kusikia hiyo kwamba mambo yanawezekana.
That the things are possible. Bwana Yesu anaona Aaron wakisema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 And then now verse 28 it says, never somebody now, mzee mmoja akasimama, amepeana, ni yule wa kwanza. Yule wa kwanza akapeana report, Moses akafanya hivi. Sasa verse 28 haijatokea. Ikatokea. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong.
Lakini watu wanaokaa katika hiyo nchi ni hodari.
Moses anasikiza. The cities are fortified.
Miji yao ina maboma,
Amen, amen, amen.
imezingirwa.
Every serious institution is fortified. Every serious institution is fortified.
Kila mji ambao uko na umakini lazima ulindwe.
That's why you can see here we have a fence. The cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there. The report is growing worse. Verse 29.
Mstari wa 28.
The Amalekites dwell there. The Hittites, the Jebusites, the Amorites, and the Canaanites dwell by the sea and along the banks of Jordan. Verse 31. The report is troubling.
Hiyo ripoti inatetemesha ama inasumbua.
That report now, it has grown to a level that there is a man of God who cannot continue to listen to it.
Hiyo habari ama hiyo ripoti inaonyeshana kuna mtumishi wa Mungu hawezi kuendelea kusikiza.
Then Caleb,
Lakini Kalebu,
I think mi naona kwamba Caleb aliangalia vile wanaendelea hivi akaona hii kitu is, this man is poisoning the people of God.
hao watu wanatia sumu kwa watu wa Mungu.
Our reverend told us he felt that this is not the language of faith.
Hiyo sio lugha ya imani.
Tell your friend there is a language of people of God.
Kuna lugha ya watu wa Mungu.
Tell your neighbor, tell him, kuna lugha ya mwaminio. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it. Glory to God.
Kalebu akawatuliza wala mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, twaweza shinda,
Maana twaweza kushinda bila shaka. We are not doubting about it.
hatuna shaka.
Glory to God. Verse 31.
31.
But the men
Bali wale watu
who had gone up with him said,
Walipoenda pamoja naye wakasema,
Sasa naona kwamba after Caleb amesimama kuwatuliza wote wale ambao unajua 10 of them, they said it is not possible. Only two brought a good report. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona these 10 wakisimama wakisema kwa, but the men who had gone up, we are said we are not able to go up against the people. Now I was asking myself, when God was commanding these 12 and the people of Israel
Wanajiuliza, Mungu alipokuwa anaamurisha hawa 12
that the land is flowing with honey and milk, and he was telling them that go and do what?
kwamba hiyo nchi imejaa asali, endeni na mtawale.
God was commanding all of them.
Mungu alikuwa anawaamurisha wote.
So by these people say we are not able,
Kwa hao watu kusema hatuwezi,
it means that these people
inamaanisha hawa watu
took God as a liar.
walichukulia Mungu kama anadanganya.
Then God was telling them, go and possess the land.
Mungu alikuwa anawaambia endeni na mtamiliki.
That was a promise.
Hiyo ilikuwa ahadi.
And then Moses told them, go and spy the land.
Na Musa anawaambia endeni mpeleleze hiyo nchi.
And now they go in the land, brings a bad report.
Na wanaenda kwa hiyo nchi. Wanaleta ripoti mbaya.
And they tell them, we are not able to go up against the people.
Na wanasema hatuwezi enda kinyume na hao watu tena.
So they are saying that we cannot go to that land.
Wanasema hatuwezi enda kwa hiyo nchi.
I am asking myself, kama wanasema kwamba hatuwezi enda, hatuwezi, basi inamaanisha kwamba wanataka kubaki, wanataka kubaki papo hapo.
Najiuliza mimi mwenyewe. Enda hapo. Hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And God had commissioned them.
Na Mungu alikuwa anawaambia.
He had told them, go up and take the land.
Alikuwa ameshawaambia endeni mchukue nchi.
But because of fear, because of they had not the faith, because they wanted to remain in the comfort zone, they are saying we are not able.
Na sababu ya woga, maana hawakuwa na imani, maana walikuwa wanataka kukaa pale. Kasema hatuwezi.
What do they mean?
Inamaanisha nini?
We want to remain here.
Tunataka kukaa hapa.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Every time in our life that we want to advance,
Kila wakati katika maisha yetu tunapotaka kwenda mbele,
there is always the fear of the unknown.
lazima kuwe na woga wa ambayo hakijulikani.
What if I start this and it fails?
Nikianza hii na ianguke,
What will people say?
watu watasemaje?
Watasema kwamba mimi ni kiherehere. They are saying the majority.
Watu wale wengi
They stood and say, we are not able.
walisema hatuwezi.
In short, they are saying that God, this God is a liar.
Inamaanisha huyu Mungu ni muongo.
And that's why verse 32.
32 ndio sababu
And they gave the children of Israel a bad report.
wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya.
Everything that is contrary to the word of God is a bad report.
Kila kitu ambayo iko kinyume na neno la Mungu ni habari mbaya.
I repeat again.
Nataka kurudia tena.
Everything that is not fueled by faith
Kila kitu ambacho hakijasukumwa na imani ni neno la Mungu.
in the word of God, in the word of God, it is a bad report.
Katika neno la Mungu ni habari mbaya.
And I want to tell you, in every institution, there are always two categories.
Nataka kusema katika kila kuna vitu mbili.
There are people who have a good report and the bad report.
Kuna watu wako na ripoti nzuri na ripoti mbaya.
We are towards Christmas.
Tunaambiwa Christmas.
We are towards Christmas, which is a season of good news.
Tunaelekea Christmas ambayo ni wakati wa habari njema.
It is a season of good news.
Ni majira ya habari njema.
I want to tell you, confess that things are possible in 2026.
Nataka ukiri mambo ni mazuri.
I want to tell you that things are possible in 2026.
Mambo yanawezekana mwaka ujao.
And that is the good news.
Na hiyo ndio habari nzuri.
Anybody tell you that you are not able, that is a bad report.
Kila mtu akuambia kwamba huwezi, hiyo ni habari mbaya.
Glory to God. We have the good news that the Bible says that we are blessed with all heavenly blessings in the heavenly realms.
Tukufu kwa Mungu. Kuna habari njema. Kama Biblia inasema tumebarikiwa na baraka zote za kiroho katika ulimwengu wa kiroho.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
And I shall live by that word.
Na tutaishi kwa hiyo neno.
Anything contrary to the word of God, it is a bad report.
Kila kitu kiko kinyume na hiyo neno la Mungu ni ripoti mbaya.
Have you not known
Je, hujajua
kwamba bad report, they spread faster
kwamba habari mbaya huenea haraka
than good reports? Than good reports.
kuliko habari njema, kuliko habari nzuri?
Than good news.
They say that news is it is news when a what? A man bites the what? A dog. But it's not news when a dog bites what? A man.
Habari ni habari wakati mtu ameuma mbwa, lakini wakati mbwa imeuma mtu, hiyo sio habari.
Haita trend. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Tell your friend the good news, the good news, the good news of the kingdom of God
Habari njema. Habari njema ya ufalme wa Mungu
may not be pleasant to your neighbor,
inaweza kuwa haipendezi jirani yako, lakini hatuibadilishi.
but we are not changing it. Anything contrary to what the Bible says,
Chochote ambacho kiko kinyume na Biblia isemavyo, hiyo ni ripoti mbaya.
it is a bad report. Anything not fueled by the Bible faith
Chochote ambacho hakijasukumwa na imani ya Biblia
is a bad report.
ni ripoti mbaya.
Oh, and the Bible says, and they spread the bad report.
Na wakaeneza habari mbaya.
Naona kwamba walikuwa wananong'onezeana. Wale ambao walienda 10 wananong'onezea huyu, wanamwambia kwamba hatuwezi. Sema hatuwezi. Sema hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Then what next? What do you want to?
Ni nini inafuata?
What do you want? We stay here.
Tunafanya nini tukae hapa?
And the Bible said that they had been commissioned by God.
Na walikuwa washatumwa na Mungu.
I have come to tell you that go up, it is possible in 2026.
Nataka kukuambia inawezekana mwaka ujao.
It is possible.
Inawezekana.
There are people who spread bad news about marriage.
Kuna watu wanaeneza habari mbaya kuhusu ndoa.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Unasikia msichana anaongea mambo na hajaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. We are called to confess positively.
Tumeitwa tunene mambo ambayo yanawezekana.
Positively. That's the language of faith.
Hiyo ndio habari ama lugha ya imani.
I have told you in every institution there are two kinds of people.
Nimesema katika kila mahali kuna aina mbili za watu.
Kuna wale ambao wanapinga na kuna wale ambao wana support the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Blessed are you if in your family the wife is speaking the language of faith and the husband is speaking the language of faith.
Mbarikiwa ni wewe katika familia yako, mke ananena habari njema ya imani na mzee anaongea habari njema ya imani.
Hiyo combination inaenda mbali.
Amen.
Hey, hey. Mzee ana quote scripture. Hey, hey. Mzee anasimama anasema kwamba I see 2026 we are buy a plot.
Naona mwaka ujao tunanunua ploti.
Mke anasema ndio. Ndio daddy. Glory, glory. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That family is powerful.
Hiyo familia iko na nguvu.
That family is powerful.
Hiyo familia iko na nguvu.
Na mke anasema ndio daddy kutoka kwa mo.
Kwa moyo.
Unajua kuna ile ingine ya kumwambia tu. This man is a joker.
Hiyo mzee ako na mchezo.
Ay, why anasema huyu jamani nimemzoea na stories za jaba hizi. Lakini kwa sababu hataki kukwaza anakuambia blessed are the wives who support their husbands without question. Sema amen. Sema wabarikiwe. Amen. Wazee nawasaidia.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Yes. This year. Unajua, as a man you have to share the vision.
Huu mwaka. Kama mzee lazima upeane maono.
Unaweka vision ya 2026 mbele. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweka. Wife anaiangalia anasema na engage na kamshahara ile yetu. Anaangalia job group, anaangalia wewe mahali una, hey, anaangalia hiyo biashara ya kuuza nyanya itanunua plot. Glory. Anaangalia tu, anapima kwa macho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaona hii haiweze.
Kani.
Sema hiyo ni bad report.
Hiyo ni bad report.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Then if you say that, hey, listen, listen, listen. This was what they were meaning.
Sikiza.
That we can't possess, we can't overcome them.
Hii ndio walikuwa na maanisha.
They are giants.
Hatuwezi miliki, hatuwezi washinda, wao ni majitu.
So Moses angesimama kuuliza, alafu mmesema hatuendi. Then so tuambie Mungu atupatie nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So what do you mean?
Namaanisha nini?
So they wanted to remain there.
Walikuwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Your husband tells you that I want to do this project. Unamwambia kwamba haiwezekani, alafu mpatie alternative. Bwana Yesu asifiwe sana. Your wife shares to you something, ameresearch, ameangalia, ameshare na wengine akaonekana kwamba inawezekana. Then unamwambia kwamba hiyo haiwezekani, mpatie basi.
Haiwezekani.
So you want to remain in the same place.
Unataka kukaa mahali pale tu.
People who advance,
Watu ambao wanataka kwenda mbele
they are people who embrace the faith of the Bible.
ni watu wanaofanyisha kazi imani ya Biblia.
And they say like Caleb, that I am well able.
Na wanasema kama Kalebu, inawezekana.
Doesn't matter who are against.
Haijalishi ni wagani wako kinyume nao, kwamba wengi wako kinyume.
Reverend said the majority are against. They are against.
Wengi wako kinyume.
Unaangalia the way you have been performing 2025.
Vile umekuwa ukifanya mwaka wa 2025,
The way things have been happening in your family.
kwamba vitu zinavyokuwa zikifanyika kwa familia yako,
And then you don't see something. Pastor anahubiri kwamba kushukuru Bwana. You don't see something to thank God for.
hauoni kitu cha kushukuru Bwana.
I want to tell you that the first thing that you need to say,
Nataka kukuambia
Kitu ya kwanza unachohitaji kusema
God, thank you that 2025, I have seen it.
kwamba Bwana nashukuru mwaka wa 2025 nimeona hii, ni mwaka ujao
But in 2026, it shall be a greater one for me.
takuwa kubwa kwangu.
That is what faith is saying.
Hivyo ndivyo imani husema, lugha ya imani.
The language of faith. Even though things look like this, even though there are no fruits here,
Hata kama mambo inaonekana namna hii, hata kama kuna matunda hapa, najua
I know that the better days are coming.
siku njema zinakuja.
Glory to God. Things may look different.
Vitu zinaweza onekana tofauti.
It is true.
Ni kweli
We were taught that reality is that these people were tall.
kwa ukweli hawa watu walikuwa warefu,
Walikuwa warefu. Ni ukweli. Na sote tuli.
tuliona,
Bwana Yesu asifiwe. Hata Caleb ali,
ona,
Joshua ali.
ona,
Ni ukweli, hiyo ni ukweli kwamba wote tuliona kwamba ni warefu.
ni warefu.
Ni ukweli, we saw the descendants of Anak.
Tuliona wana wa Anaki wako pale,
They are there. It is true that we saw that the cities are fortified.
kwamba tuliona miji imezingirwa.
Yaani piga picha, watu ni wakubwa na bado wamezingirwa. Kai. Na inakaa kama Mount Horeb walikuwa wanakaa hivi fuatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia wakitaja kwamba kuna fence, inamaanisha kwamba Horeb hakukuwa na nini.
A fence.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu wao hawakuwa na fence na ni wadogo. Haya, contrast with what? Hawa wako na fence na ni wa Kai.
Refu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, and the Amalekites, the Hittites, the Jebusites.
Na Waamaleki, Wahiti, Wajebusi.
Ukisikia Yebusi, unasikianga kuna vita hapo. Ukisikia kwa Bible imetajwa Hittites, jua kuna vita.
Waiti,
Hallelujah. Ukisikia tu kwa verse usikie Hittites na Jebusites. Na kwanza itajwe kwa Kiswahili Mayebusi, Mayebusi
Wayebusi na Mhiti.
na Muhiti. Mpaka mwingine akatoa wimbo inaitwa Muhititi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And that combination was in that land.
Na hao watu wote walikuwa katika hiyo nchi
And they are big.
na ni wakubwa,
And the cities are fortified.
na miji imezingirwa,
I prove that by the eyes of men
kwamba kwa macho ya wanadamu
that we are not well able.
hatuwezi.
But I love the spirit that was in Caleb.
Kinapenda ile roho ilikuwa ndani ya Kalebu,
And they said, keep quiet.
akasema nyamazeni,
Keep quiet, I am talking.
nyamazeni, naongea,
I am pumping knowledge in your head.
nataka kuweka hekima ndani yenu.
Nyamaza. Shut up. Glory to God. I want to pump faith in you.
Tukufu kwa Mungu. Nataka kuweka akili ndani ya akili zenu.
Glory to God. May God give you the courage to tell things in your family, shut up.
Bwana awakupe ujasiri wa kusema ndani ya familia yenu nyamazeni.
You know you may have the faith, but you have not the boldness.
Unaweza kuwa na imani lakini ujasiri hauna.
Ile imani ya kunyamazia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. But I want to pray that God will give you the faith to stand before the 11
Nataka kukuombea Bwana akupe imani ya kusimama mbele ya wale 11
and to tell them, nyamaza, I'm Talking.
Waambie nyamazeni, naongea.
This is what the Bible is saying concerning my life, concerning my children, concerning whatever I bless my hands to do, that today things are going to change.
Hivyo ndivyo Biblia inasema kuhusu maisha yangu, kuhusu watoto wangu, kuhusu kile nawekelea mikono kufanya, kwamba mambo itabadilika.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. May God give you, inua mkono useme, God give me the courage to stand
Amen. Give me courage to stand.
and to quiet some voices.
Not require some voices.
There are voices that speak in our families.
Kuna sauti zinaongea katika familia zetu.
There are voices that speak in our families
Kuna sauti ongea katika familia zetu
that we cannot get married in a wedding.
kwamba hatuwezi olewa kwa harusi.
Kwamba unaangalia wale ambao wameolewa wamerudi kwao. Those are voices.
Hizo ni sauti,
And it is true, you can see them.
na ni ukweli, unaweza waona.
Unaweza hesabu moja, mbili, tatu. Kuna ripoti.
Kuna ripoti, kuna ripoti ambayo imewekwa vizuri.
There is a report. A well structured. Kwamba babu alikuja Nairobi na akarudishwa nyumbani na uzee bila kitu. Mbona Milka naona ana kwani ako na
Inaingia
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia hivi, una analyze. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa Nairobi wote. Kai. Unaangalia hivi unaona vizuri wote walikuwa Nairobi.
Nairobi,
Wakakaa hiyo miaka yote, halafu wakarudi wapi?
Shago,
Mpaka unaangalia unaona hata huko ushago kwamba wamepatwa na ile magonjwa ya uzee
uzeeni.
na hawana kakitu. Unaangalia hata mwingine anti, unaona kwamba hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want to tell you it is true.
Nataka kukwambia ni ukweli,
It is true.
ni ukweli.
Umeona. Glory to God. But you are different in Jesus' name.
Tukufu kwa Mungu. Lakini wewe ni tofauti kwa jina la Yesu.
Our trajectory is taking another dimension. Hey, hey, the language of faith.
Lugha ya imani inaniambia
It tells me. Palama ngoke ile tebo ngongera.
mahali walipotelea si mahali nitapotelea.
Ema, the language of faith.
Lugha ya imani naniambia
Pastor, it is telling me that it happened to them. But to me,
ilifanyikia kwao, lakini kwangu
I want to tell those voices, nyamasa. Glory, nyamasa.
nyamazeni,
Hebu kumbuka kitu kwa nyumbani kwenu ama kwa familia yako ukiambia shut up, shut up.
nyamaza, shut up.
Shut up.
Nyamaza.
Hey, hey. You have to quiet some voices.
Unafaa unyamazie sauti zingine.
Hey, ati sister alikuwa mwerevu hata class kukushinda na hakuenda university. Na unaangalia ni ukweli. Ni ukweli alikuwa number 1 all through, lakini hakuna mahali ameenda. Hata amesoma na hajapata nini. Na ni ukweli.
Ni ukweli.
Na uliattend graduation. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukashika hata hiyo certificate. Na unaangalia kwamba hajapata.
Kazi
Alafu unaanza give up, unasema kwamba hata hii masomo, hata masomo I want to tell you, your trajectory, your direction is shifting by faith.
haisaidii.
Direction yako inabadilika kwa imani.
Faith is telling me that we are well able.
Imani inaniambia inawezekana.
I can do all things through Christ
Naweza fanya mambo yote ndani ya Yesu anitiaye nguvu.
who strengthens me. Go up. Go up.
Enda juu.
Go up.
Panda.
Caleb is telling them, let us go up.
Karibu anawaambia tupande juu.
Go up at once.
Twende mara juu.
We possess that land.
Tumiliki hiyo nchi.
It is ours.
Ni yetu.
I want to tell you every Bible promise.
Nataka kukuambia kila ahadi ya Biblia.
Every Bible promise.
Kila ahadi ya Biblia ni yako.
It is yours. It is yours.
Ni yako.
It is up to you now to go up.
Ni wewe upande juu.
Go up.
Panda juu.
Tell your friend, go up.
Panda juu.
Start that business.
Anza hiyo biashara.
Go up.
Enda juu.
Start that school.
Anza hiyo shule.
Hey, go up.
Hallelujah. Enda juu.
Ni ukweli. Ni ukweli. Na wewe unaona kwamba hey, boyfriend wa kwanza ameenda, wa pili ameenda. Ni ukweli. Hata rafiki yako ulishare na yeye ni ukweli.
Wanaendanga, walienda.
Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukaanza kusema siku hizi That is not the language of faith. I want to tell you, go up in 2026.
Hiyo sio lugha ya imani. Mwaka ujao
Enda, amka.
panda juu,
Amka. Go up.
enda juu.
Nimerusha CV kila ofisi, nimetafuta kazi. Ni interview nimeattend 3. Naona mhubiri unajua kuintimidatiwa kwa interview ni kitu rahisi.
Kushushwa katika interview.
Reverend alikuja hapa akatuhubiria, nikajijaza. Nikaenda, nikaanguka kama ile ingine tu. Kwanza hii nilianguka na hey. Betty, hey. You know one time, these are not a good example. But
Si example mzuri.
one time when I was in University of Nairobi,
Nilipokuwa chuo kikuu
Kenya Science Campus, kuna physics ilinisumbua, my friend.
Kenya Science
Alafu sasa out of 30 ilikuwa cut, nikapata 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si ningepata 10 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza tu. I know wengine wanacheka hapa and they are resonating. Unaweza kuona? Sawa tu. Nikapata 8.
8, 8.
Na tukaambiwa kwamba the lecturer was a Rwandese. Mrwanda. Akatuambia kwamba Kevo, nimeona mmeanguka, lakini hatukuwa tumeanguka wengi. Lakini grace ya Mungu tu ikatushukia tu. Akasema kwamba atatupatia ingine. Na sasa hiyo ingine ukipata sana ndio itawe.
Itawekwa.
Akasema sawa. Sasa hapa ni mimi kujiokoa.
Kujiokoa.
Hey, nimelikasi kulala. Sasa hii nikasema hii sasa lazima. Unajua wale wengine walipata ilikuwa ni wewe uchague kama utafanya ama hautafanya. Wale walipata sana wakasema hakuna haja ya kujistress kusomea nini kati ingine, mimi nilipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, huwa napita mtihani wewe. Naweza napeana hii example nyumbani nione chai imepunguzwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Sasa sisi ambao tulikuwa below sea level, wale tulikuwa chini, tukaamua sasa wewe unakaa ni kama kuna moja ilikusumbua. Tukaamua sasa mimi na wale wengine, kila mtu alikuwa anajiamulia lazima tufanye make up what? Cut. Kasoma, nikasoma sasa, nikasema sasa hii, oh, the hair will grow again. Samson mara ya kwanza ilinyolewa, the hair will grow again.
Nywele itamea tena.
God of second glory to God.
Chance.
Hey, ya, na 5 in the morning hiyo siku nikaamuka prayer.
Hallelujah.
Hey, LT kupiga vectors. Kuna vitu zinakusukumanga unafika maombi mapema kuliko wale wengine. Hey, hiyo ilinisukuma. Sasa nikaingia maombi nikapiga 1 hour. Wale wengine wakanijoin tukiendelea tu. Unajua unaomba ukisikia kama kuna mtu ako around. Unasema Bwana hiyo cut lazima nipite. Unasikia hakuna mtu na narudia tena. You know I was a preacher. I was a preacher, so members wakiingia unanyamaza kidogo tu. Unajua members wanaweza kuwa walipita hiyo kati na leo ulianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapiga tu na wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, I tell you. Sasa saa 2 ni mimi huyo. Tukaenda tukaketi. Mrwandiza akakuja akapeana. Tuko wachache tu, hatuko wengi, sikwambii tuko wangapi. Na siko peke yangu. Na siko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hey, Margaret. Sasa kati ikawekwa mbele, ndio hiyo. Mailo mimi kaangalia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nikapiga hiyo page nyingine nikapata end. Hey. Guess what I saw? Hakuna hata moja. Najua. Kwanza afadhali ile nilipata. Okay. Sasa nitainuka. Nikasema 8 ilikuwa afadhali. Sasa nitainuka. Aibu ya kuinuka uache watu waone umetoka. Sasa hiyo ni ingine. Nikaamua acha nifanye nini? Acha niketi tu. Si nimefanya moja.
Hata hii nikipata 02 si ataweka 08.
Ya 8.
The least I can go is 8. The least nikasema the least I can get in this CAT is, na nimeshapata, niko nayo.
8.
Sasa najaribu tu, naambia Mungu leta ufunuo. The Holy Spirit will remind us of all things. Hey, okay. Yaani hapo una quote tu saa. Unaona majamaa wale wengine hujui walipata nini, lakini unajua walikuwa hiyo range yako, unaona wanaandika bwana. Unaangalia, you are intimidated even without kuongea na wao tu. Nikafanya tu. Ni ile unafanya kamoja, unaona ni kama niko 1, nimepata moja. 2 marks. After kumaliza hiyo CAT, I came out of that hall. I stood there and I called my brother.
Katoka nikapigia ndugu yangu.
My brother at that time alikuwa main campus. Nikamwambia bro, hapa vitu kumevuka. Nilifanya CAT, nilikuwa I've always been open to my brother. Nikamwambia kwamba my brother, CAT ya kwanza nilipata 8 na tumefanya makeup na hapa sipati.
8. Kitu.
Na yeye unajua alikuwa amefanya hizo vitu za physics, ni kama alikuwa na understand kwamba hizi vitu nikipiga tu vile aliongea niliona ni kama hizi vitu anaelewa. Vile alirespond nikaona 8 kwake si kitu. Vile alirespond nikaona 8 kwake si kitu muge. Unajua media wajui naongea which brother. Bwana Yesu asifiwe sana. But he told me the least you can get is 8.
Kaniambia ile kidogo naweza pata ni endelea.
Move on. Bwana Yesu asifiwe sana. Things ni ukweli nilipata 8.
Hey.
Na ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. The results of 2025, you can see them.
Matokeo ya mwaka huu unaweza yaona.
And this preacher is telling you that 2026 will be different.
Na huyu mhubiri anakuambia mwaka ujao itakuwa mzuri.
I want to tell, faith is telling me that they shall be different.
Imani inaniambia itakuwa tofauti.
Hey, things will be different.
Mambo yatakuwa tofauti.
We may be pressed down, crushed.
Tunaweza kuwa tumefinywa.
Hey, the Bible says, wacha wale ambao wako chini, they confess that there is going up.
Wale wako chini wakiri wale wako juu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
The language of faith.
Lugha ya imani.
Even so you can see with your eyes.
Hata kama unaweza ona na macho yako,
Speak it. Speak that things will change.
inene hiyo mambo itabadilika.
David anaangalia.
Daudi.
David anaangalia. Anaona kweli upande ule ni kwa upande wa Goliathi. And they have an history of winning battles.
Na wako na historia ya kushinda vita.
They have an history of, yes, they have an history.
Wana historia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And this one, even the king is anaona kwamba it will not be different from the others.
Na hii hata mfalme anaona haiko tofauti na zile zingine.
Even the brothers of David, they can see clearly.
Hata mandugu wa Daudi wanaona wazi.
Even though we practiced,
Hata kama tulifanya mazoezi. Hata kama tulifanya mazoezi,
this won't be different from the others.
hii si tofauti na zile zingine.
But David looks at it and they say, this one will be different.
Lakini Daudi anaiangalia. Anasema hii ni tofauti.
How do I know that he sees difference?
Ninajua aje? Anaona utofauti.
He tells them,
Anawaambia,
he asked the king, what will be done to the whoever will kill this man?
anauliza mfalme, mwenye ataua huyu mtu atafanyiwa nini?
I want to tell you that whatever troubled you in 2025, faith is telling me that we can conquer in 2026.
Nataka kuambia chochote iliyokusumbua mwaka huu, imani inaniambia tunaweza ishinda mwaka ujao.
Things will be different.
Mambo itakuwa tofauti.
Why?
Kwa nini?
David says, I am going. And he tells the man, I am coming
Anamwambia nakuja kwa jina la Bwana.
in the name of the Lord. Look at the choice of words.
Angalia ile kuchagua maneno.
He is not doughty about it.
Ana shaka.
He has no many words.
Ana maneno mengi.
He tells them, you come to me with a spear, but I come to you in the name of our God.
Unanikujia na mkuki, lakini nakuja kwako kwa jina la Mungu.
We are going to 2026 with the name of the Lord.
Tunaenda mbele za Mungu na jina la Yesu.
Go to that interview.
Enda kwa hiyo interview.
Don't have history.
Usikuwe na historia.
Historia inaweza kukuangusha. It can quench your faith.
Inaweza kuangusha imani yako.
Think different.
Fikiria tofauti.
Think different.
Fikiria tofauti.
Open with me in the book of 2 Corinthians 4:13.
Fungua nami. Kitabu cha Wakorintho wa pili.
I'm almost closing.
Niko karibu kumaliza.
Anything that is contrary to the Bible faith
Chochote iko kinyume na imani ya Biblia, hiyo ni ripoti mbaya.
is a bad report. It's a bad report.
Ni ripoti mbaya.
Do not accept.
Usikubali.
Please surround your people with people who see greatness in you.
Kaa na watu ambao wanaona ukuu ndani yako.
I repeat.
Nataka kurudia.
Sit with the people who see greatness in you.
Kaa na wale watu wanaona ukuu ulio ndani yako.
Surround yourself.
Kaa nao.
Surround yourself.
Jizingire.
Go, quit the company of people who are negative.
Toka kwa wale watu ambao wanaongea negative.
Yes. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Keep off from every company that tells you that you are not able.
Toka kwa ile kampuni nasema haiwezekani.
That is the majority 10.
Hao ndio wale wengi 10.
They are saying we are not able. Alafu, I want to, one day I will have a supermarket.
Wanasema haiwezekani, alafu siku moja nitakuwa na supermarket.
Alafu mtu anakuambia kwamba unaangalia nini?
Haiwezekani.
Hata wewe huna elimu ya kumanage supermarket.
Supermarket.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaangalia unaona kweli ni ukweli.
Amen. Ukweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. But faith is speaking difference.
Amen. Lakini imani inanena tofauti.
Oh, glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Things you might be down now.
Unaweza kuwa chini sasa.
But faith is telling you that my tomorrow is better.
Lakini imani inaniambia kesho yangu ni kubwa.
I can see my tomorrow is better.
Kesho naweza iona ni nzuri.
Oh, yes.
Hallelujah.
Glory to God. Second Corinthians.
Tukufu kwa Mungu.
Media, let's go together. 2 Corinthians 4:13.
Wakorintho wa pili 4:13.
Bible says, let's read together. 1, 2, 3. Uh-huh. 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 We also, and then speak. Before results, there is speaking.
Kabla ya matokeo kuna kunena.
David, get us there. In first, is it First Samuel?
Tuweke pale Samueli wa kwanza.
First Samuel. Oh, glory to God. First Samuel, I think 17. Is it there? David and Goliath.
Samueli wa kwanza.
Where David is?
Daudi na Goliath.
Yes. Get us there. Uh-huh. Is this First Samuel 17,
Samueli wa kwanza 17
verse 46.
mstari wa 26.
First Samuel 17, 46. There, this is what David says.
Na Daudi alivyosema.
Let's read 1, 2, 3. This, he is telling you, he is addressing you.
Goliath.
This day, you giant, you have overcome our people.
Siku hii, wewe jitu, wewe ulioshinda watu wetu,
You have defiled my God.
wewe uliyedharau Mungu wangu, siku ya leo, siku hii, Bwana
This day, this day, the Lord will do what? Into my,
atakuweka kwa mikono yangu,
I will strike you.
nami nitakupiga.
Huyu jamaa anaongea ni kama kwamba ameshaua. Faith tells me that I speak even before I see the results.
Imani inaniambia naongea hata kabla nione matokeo.
Speak it.
Nena.
Believe it.
Amini.
Speak it.
Nena.
Believe it.
Amini na uinene.
Speak it. Hallelujah.
Hallelujah.
Speak it.
Inene.
It's only that wisdom will tell you where to speak.
Ni venye hekima itakuambia ni wapi pa kunena.
Which forum will you speak?
Utanenea wapi?
And now I want to pray in our families that God will give us that spirit of faith that we speak in one voice.
Na naomba katika familia zetu kwamba Mungu atatupea hiyo roho itakayonena kwa lugha moja.
Mzee na mama
Kubaliana.
wanakubaliana in their faith that we are going this direction.
Tutaenda katika mwelekeo.
And God is able.
Na Bwana anaweza.
God is able.
Bwana anaweza.
Bwana anaweza kwamba mnasikizana. The project of 2026.
Project ya mwaka ujao.
Mkiamua kwamba we are passing through this path, we pass.
Kama tunapitia hii njia tunakubaliana.
This day the Lord will deliver it to my end.
Siku ya leo Bwana atanipea mikononi mwangu.
May what has been troubling you, may Lord deliver it into your hands with a lot of ease.
Wacha Bwana wacha kile kitakacho kilikuwa kinakusumbua Bwana akupeletee kwa mikono yako.
What is that giant? What is that giant?
Ni jitu gani?
What is that giant?
Ni jitu gani?
What is that son of Anak?
Ni mtoto mgani huyo wa Anaki?
What is that war?
Ni vita gani?
Which is that war that is hindering you?
Ni vita gani hiyo imekuandama?
The Lord is saying that I will deliver it to you.
Bwana anasema nitaipeana mikononi mwako.
Glory to God. As we speak, as we speak, as we believe, we speak it.
Tukufu kwa Mungu. Tunaponena, tunaponena, tunapoamini tunainena.
Psalms 18 verse 29.
Zaburi 18 mstari wa 29.
As we wind up. Glory to God.
Tunapomaliza.
NLT. Give us in NLT.
NLT.
Psalms 18 verse 29. What does the Bible say?
Zaburi.
Let's read together. 1, 2, 3. Glory to God. That is the language of faith.
Hiyo ndio lugha ya imani.
That is the language that we're going to speak from today.
Hiyo ndio lugha tutakao kuwa tunanena kutoka leo.
Speak today.
Nena leo.
In your strength, you are embracing the strength of God.
Unanena ule nguvu za Mungu.
In your strength, I can crush an army.
Kwa nguvu zako naweza angusha.
This is David saying that in your strength, I can crush those Hittites, those Jebusites.
Katika nguvu zako naweza angusha Wahiti au Wayebusi.
I will crush them. I will occupy.
Nitawapiga. Nitamiliki.
And then he repeats and says, with my, do you have your God?
Yes.
Raise up your hand and say, with my God,
With my God.
I can scale any wall.
Naweza pigana kila vita.
Oh, I can scale, naweza panda, naweza vunja kila ukuta. Hallelujah.
Hallelujah.
In the strength of God, we can crush our enemies.
Amen.
Whatever obstacle is hindering us from going forward, from executing whatever vision that we have, in the strength of God, in the name of Jesus, may every hindrance, may every obstacle crash now in the name of Jesus.
Kila kipingamizi inayotupiga kwenda na mbele, inayopiga ile maono tuko nayo, katika nguvu za Mungu, kwa jina la Mungu, wacha kila pingamizi, wacha kila pingamizi ikaanguke kwa jina la Yesu.
Receive the strength to scale any wall.
Pokea nguvu za kuangusha kila ukuta.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Glory to the language of faith.
Lugha ya imani
Is this language of crushing our armies and of possessing whatever belongs to us.
ni lugha ya kuangusha, lugha ya kuangusha kila jeshi.
You will not possess by keeping quiet.
Hautamiliki kwa kunyamaza.
Some keeping quiet is agree with the reality.
Kunyamaza kwingine ni kukubaliana na ukweli.
Ali ya vile unaona. Kunyamaza kwingine, naona kwamba kuna mzee ambayo hapo in that group of 10 people.
Kwa watu 10
Naona kwamba kuna mzee alinyamaza. Alinyamaza akasema mimi sitaki kuonekana wa kierere.
kierere
Hata kama huyu amesema kwamba hatuwezi, wacha mimi ninyamaze kwa sababu ya uhusiano wangu na Moses.
Mungu
Mimi sitaki kukosea. Unajua Musa inakaanga tu, ukisoma unaona inakaa kwamba Musa alikuwa wa umri. Unajua kuna mahali tu umri inahitajika, si ndio?
kwa mzee
Inakaa kwamba Musa, ukiangalia Musa anakaa alikuwa na kakitambi kiasi. Si upige picha, kwani unaonaje? Kidogo tu, si ndio? Na alikuwa anakaa mtu
Ametulia,
ametulia tu. Sisi watu wa kuongea ongea sana tunapeangwa hapo tu assistant. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Musa ametulia tu. Na kuna mzee mwingine pale alikubaliana na hii ripoti ya kwamba hatuwezi. Hatufanye nini? Na kwa sababu wao si wale watu outspoken, tunawaitanga aje wale introverts.
hatuwezi.
Anasema kwamba mimi sitaki kukosea nani?
Musa
Kwa usalama wangu, kwa uhusiano wangu na Musa, na maana na wahitaji, naweza kuwa na wahitaji.
nyamaza.
Hey. Let me tell you, some silence is agree.
Kunyamaza kwingine ni kukubali.
Caleb alisema kwamba liwalo na liwe. Hallelujah.
Hallelujah.
That I will silence them.
Nitawanyamazisha.
Let me tell you, it is not the work of your pastor to silence some voices in your life.
Si kazi ya mchungaji wako kunyamazisha sauti zingine katika maisha yako.
It is a personal responsibility.
Ni kitu ya ubinafsi.
Every scripture in the Bible
Kila andiko
leaves us with an assignment.
inatupea kazi.
Every scripture in the Bible,
Kila andiko kwa Biblia
it leaves us with an assignment.
inatupea kazi.
Can I show you as I finish?
Acha nikuonyeshe tunapomaliza.
Hey, huyu jamaa anaambiwa kwamba fanya nini? Anaambiwa kwamba enda ukaoge. Enda ufanye nini?
Ukaoge.
Katika mto wa Jordan. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda It was up to him achague ama akose.
Ukaoge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Anaambiwa kwamba fanya nini? Ana macho, lakini anaambiwa kwamba go and show, after this go and show up yourself in the what? To the priest. Bwana Yesu asifiwe. Every scripture in the Bible
Kila andiko kwa Biblia Inatuacha hata leo.
leaves us with an assignment. Even today, The word of God has come.
Neno la Mungu limekuja.
It has left us with an assignment. It is you.
Imetuacha na kazi. Ni wewe.
Say it is me.
It is me. Ni mimi.
To quiet some voices in my life.
Ninyamazishe sauti zingine Katika maisha yangu.
Quiet them.
Nyamazisha.
Quiet them.
Nyamazisha.
Quiet.
Nyamazisha.
Sometimes even unasikia kwamba even your partner anaweza ongea usikie kwamba this is not the language of faith.
Hiyo sio lugha ya imani.
And if you feel that you are about to speak something which is not of faith,
Na kama uko karibu kusema kitu ambacho si cha imani, Acha hiyo mkutano.
leave that meeting. Usiruhusu maneno. Because words are pockets of power.
Maana maneno ni nguvu.
Words carry power.
Maneno hubeba nguvu.
Zakaria. Zakaria.
Zakaria
Anaambiwa kwamba utapata mtoto. Utapata
mtoto.
Alafu anaanza ku-question. Anaanza ku-question the angel of God.
Anaanza kuuliza maswali malaika wa Mungu.
How can this be?
Itakuwa aje?
What happened? Because God wanted to implement a project through this man.
Maana Mungu alikuwa anataka kuanzisha kazi kupitia kwa huyu mtu.
There was something that God wanted to do through this man so that we may learn today.
Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kuanzisha kutoka kwa huyo mtu ndio tusome leo.
You know, some things may happen in our lives for the learning of generations.
Najua vitu zingine zinafanyika kwa maisha yetu ili vizazi zisome.
There is something that God wanted to do through Zechariah.
Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kufanya kupitia kwa Zakaria.
And because God saw this man is questioning too much,
Na maana Mungu aliona huyu mtu anauliza maswali mingi
and he may abort what I have.
Na naweza toa kile niko nacho.
Akamwambia nini?
Nyamaza.
Akamwambia nini? Hiyo hakusimama akamwambia. Hakumquiet, alifanya nini?
Alimnyamazisha.
Alifunga mdomo. Akamwambia kwamba hii mdomo inaweza abort the mission that I have for you. Akamwambia mwenzako funga mdomo sometimes.
Funga mdomo.
Sasa Mungu kama alifunga mdomo Zakaria, na hiyo iliandikwa for our learning. Iliandikwa for Through it we may get the comfort.
Ili tusome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tukililearn, kwani unataka Mungu atoke mbinguni akufunge mdomo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alifunga Zakaria, si ujifunze kutoka kwa Zakaria. Somebody say it's only a fool who learns through what? Experience. It's only a who learns
fool Mjinga tu husoma kutokana na experience Yake.
yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Well, if it happened to Zachariah, you are elder. Kama ilifanyika kwa nani?
Kwa Zakaria.
You are elder.
Mzee.
Mzee. Na alikuwa na hekima zake. Mtu ambaye alikuwa kuhani. Wewe ni kuhani. Na kama Mungu alifunga mdomo, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ambia mwenzako some things. If God says something, kubaliana na hiyo ama unyamaze.
Mungu akisema kitu kubaliana naye ama unyamaze.
The language of faith.
Lugha ya imani.
Say things are possible.
Mambo inawezekana.
Hebu tusimame. Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
2 Corinthians 4:13.
Korintho wa pili 4:13.
One time,
Siku moja,
that scripture remains there. One time Jesus sees a fig tree.
Siku moja Yesu anaona mti mkuyu.
And he sees there is no fruit in it.
Na naona hakuna matunda ndani yake.
And he says, can you wither from the roots?
Na akasema, Je, ukauke kutoka kwa mizizi?
And when Jesus speaks those words, angalii ukauke.
Wakati Yesu aliponena hayo maneno,
He doesn't wait for it to dry.
Angojee ili ikauke.
He goes.
Anaenda.
He goes.
Anaenda.
The Bible says the next day,
Biblia inasema ile siku ifuatayo mitume wa Yesu akapita pale.
the disciples passed there. Not Jesus who passed there.
Si Yesu alipita pale.
Not Jesus who passed there.
Si Yesu alipita pale.
The disciples, they passed there and they confirmed it had withered.
Mitume walipita pale, wakaangalia ilikuwa imekauka.
Yours is to speak it.
Wewe kazi yako ni kuongea.
Don't mind when it will happen.
Usifikirie itafanyika lini.
Speak it and live.
Nena na wacha.
There is a word.
Kuna neno, kuna nguvu.
There is power. The Bible says wherever the word of the king is, there is power.
Biblia inasema mahali neno la mfalme iko kuna nguvu.
The Bible says, and since we have the same spirit of faith, and since we have the same spirit of faith,
Lakini kwa kuwa tuko na ile roho ile ile,
according to what is written, I believed, and therefore I spoke.
kulingana na ile imeandikwa, naamini na sasa nainena.
We also believe and we speak.
Na sasa hata sisi tunaamini na tunanena.
Fungua kinywa chako, funga macho yako. Tell God,
Ambia Bwana,
in my mouth,
katika kinywa changu
change my speech.
badilisha kunena kwangu.
Tell him, tell him, change my speech.
Mwambie badilisha maneno yako.
Your speech can abort the plans of God.
Maneno yako inaweza haribu mipango ya Mungu.
Change my speech. It is personal.
Ni kibinafsi, ni yako peke yako.
It is personal. Biblia inasema kwamba mpumbavu hujifunga na maneno yake. Tell God, change my speech in a simple way.
Kwa njia ya urahisi.
In a simple way. Kwa njia ambia Bwana, Bwana badilisha mazungumzo yangu.
Kwa njia ya urahisi.
May God
Wacha Bwana
put in your words faith.
kaweke ndani ya maneno yako imani.
Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh.
Kutoka kwa utele wa moyo kinywa unena.
May God put in your heart words of faith.
Wacha Bwana akaweke ndani ya moyo wako maneno ya imani.
May God give you the wisdom of when to be silent.
Wacha Bwana akupe hekima wakati wa kunyamaza.
To tell you when to be quiet.
Kwambie ni lini unafaa kunyamaza.
And when to quiet some voices.
Na ni lini unafaa kunyamazia sauti zingine.
May God give you the courage and the boldness and the boldness to stand and to quiet the voices in your life.
Wacha Bwana akupe ujasiri na ile ujasiri wa kusimama na kunyamazia sauti zingine katika maisha yako.
Tell God,
Ambia Bwana nipe,
give me the strength.
nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu za kunyamazisha kila sauti
Give me the strength. Give me the courage to quiet every voice that is contrary to faith.
iko kinyume na imani. Kwa jina la Yesu.
Jesus. Father, in the name of Jesus, we thank you and I bless you.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakubariki.
Thank you for the reading of your word.
Asante kwa kusoma kwa neno lako.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
And I declare today, our speech is changing.
Natangaza leo maneno yetu inabadilika.
Our speech in our families is changing.
Maneno yetu kwa familia yetu inabadilika.
Our thinking is changing.
Kufikiria kwetu kunabadilika.
It is embracing faith.
Ni imani inenayo.
In the name of Jesus, I pray for a speaking faith.
Jina la Yesu. Naomba kwa imani inenayo.
I pray for a speaking faith in our lives, in our families, to confess positivity.
Naomba kwa imani inenayo katika maisha yetu, katika familia zetu, iweze kukiri inawezekana.
Every work of the enemy against our lives, every speech of the enemy against our lives, we cancel it now.
Kila kazi ya adui kinyume na maisha yetu, kila maneno ya ibilisi kinyume na maisha yetu, tunaikata, tunainyamazisha sauti ya ibilisi katika jina la Yesu.
We quiet the voices of the enemy in the name of Jesus. Hey, those words, I quiet them.
Yes. Hayo maneno nayanyamazisha, hizo sauti nazinyamazisha.
Those voices, I quiet them. Ati kwamba watu hawaolewi, ninanyamazisha hiyo masauti.
Yes. Yes.
Ninakataa kila maroho ya kukataliwa, kila maroho ya magonjwa.
Yes. Yes. Yes.
I quiet them now.
Nazinyamazisha sasa,
And every dead thing
na kila kitu ambacho kimekufa katika maisha yetu,
in our lives, receive faith.
pokea imani,
Receive the strength of God.
pokea imani ya Mungu.
Raise up your hands, raise up your hands.
Inua mikono yako,
Tell God, give me the strength.
ambia Bwana nipe nguvu.
Nipe nguvu ya kusonga mbele.
Yes.
Ambia Bwana, nipe nguvu ya kusonga mbele. Tunakataa kuzunguka mahali pamoja. Kuna roho ilikuwa kati yao wana wa Israeli 10 wakasema hatuwezi enda. I want to tell you, go up. Go up.
Go up.
Panda juu.
Go up.
Panda juu.
Go up.
Panda juu.
There is a promise for you.
Kuna ahadi yako.
There is a promise for your family.
Kuna ahadi ya familia yako.
There is a promise for your career.
Kuna ahadi ya kazi yako.
There is a promise for your children.
Kuna ahadi ya watoto wako.
Ah, go up.
Panda juu.
Oh yes, Lord. We give you the praise, Lord. Take all the glory.
Pokea utukufu.
The language of faith.
Lugha ya imani.
That the things are possible.
Mambo inawezekana.
In this season of good news.
Katika haya majira ya habari njema.
In this season of good news.
Katika hii majira ya habari njema.
There are very many questions.
Kuna maswali mingi.
As Mary asked,
Kama vile Mary aliuliza,
how shall this be?
itakuwa aje?
I want to tell you, the Holy Spirit will enable you.
Nataka kukuambia kwamba Roho Mtakatifu atakuwezesha.
Oh, raise up your hands and tell God, tell the Holy Spirit to enable you.
Pia Roho Mtakatifu akuwezeshe.
Enable me.
Niwezeshe.
For with God, for with God, all things are possible.
Maana ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu, mambo yote yanawezekana.
Najua Bwana